La mwisho kabisa ni kwamba nawaomba Watanzania, baada ya mambo yote hayo, tuondoe kitu kinaitwa kulipa visasi. Wako wabunge ambao wameapishwa leo na wengine wanaendelea kuapishwa. Wako wengine wameteuliwa. Wako wengine watateuliwa kuwa mawaziri, watapata uteuzi mbalimbali. Tuepuke kulipa visasi. Sababu ya kuambia tuingie kwenye maombi na kuomba kila mtu na dini yake na kuomba msamaha ni ili kumwachia Mungu, maana kisasi sio cha binadamu, ni cha Mungu mwenyewe. Usilipize kisasi, na hata wale wote ambao labda walikamatwa kwa njia moja au nyingine wasilipize kisasi. Watakaoachiwa na wanaoendelea kuachiwa, kusiwe na visasi. Yaani kisasi ni kibaya, kitasababisha nchi yetu ishindwe kukaa vizuri. Asanteni kwa kunisikiliza. Jina langu ni Bishop Ikongo.